Mara tatu, saa 2 asubuhi, saa 7:30 mchana, saa 2 kamili usiku. Kwa utaratibu huo ndani ya wiki, huku tukipata mwongozo wa daktari kuona madhara yale yako kiasi gani kutokana na shambulizi la dawa linaloingia katika mwili wake. Nimependa kutoa ufafanuzi huu kwa watu wa kansa. Naenda kwenye nukta yangu ya pili kuhusu watu wanaoishi na VVU. Ugonjwa huu unawachanganya watu wengi sana kutokana na jinsi wanavyoupokea na kutokana na mazingira yaliyokuwepo katika safari ya maisha yao. Lakini lazima utambue, watu wengi wanasema pasipo tafiti yoyote, wanazungumza kwa sababu wamesikia watu wanasema. Wanasema ukiwa umeathirika haiwezekani kuondoka katika hali hiyo, utaishi kwa kula karanga mwanzo wa maisha yako au mwisho wa maisha yako, au utakula vidonge mwanzo wa maisha yako au mwisho wa maisha yako. Hakuna kitu kingine kinachoweza kukusaidia. Sisi hatupendi kuamini tunachoambiwa. Tunapenda kuchunguza tunachokiona na kutoa suluhisho lile ambalo sisi tumeliona katika kuchunguza kile.